Ayuha alahibba, katika amali ambayo tutakana tufanye katika mwezi huu wa Ramadhani, kando na kufunga, kando na kuswali, kando na kutoa sadaka, kando na kushikamana na Qur'ani na dhikri kwa wingi, amali ya tano ambayo ni bora, lazima ni katika amali bora tutakana tufanye ni mtu kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Haram, aenda akatekeleza ibada ya umra. Je, mwajua ya kwamba mwenye kuikusudia umra akaikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, umra ni haji saghir, ni haji ndogo, alhaji al-asghar iliyokuwa ndogo. Mwenye kuikusudia umra katika Ramadhani ana thawabu kubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-umratu fi Ramadhani ta'dilu hajjatu ma'i. Allahu akbar! Al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatu ma'i. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, mwenye kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu na kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ta'dilu hajjata ma'i, ni mfano wa mtu aliyefanya haji pamoja na mimi thawabu yake. Ayuha alahibba, wafanya haji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith thabit fi sahih al-Bukhari wa sahih Muslim, hadith sahih muttafaqun alayhi, sikuwa na shaka. Ayuha alahibba, kama Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, kama Mwenyezi Mungu amekupa namna kufanya umra is only 2 hours. Una uwezo lakini hali hairuhusu, haidhuru. Toka Ijumaa usiku, Jumatatu urudi, nenda ukakae siku moja Maka, ukafanya umra 2 hours, come back. Ikiwezekana nenda ziara fi masjidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rudi. Huwezi fanya umra urudi. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-umratu fi Ramadhan ta'dilu hajjatu ma'i, mwenye kufanya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni mfano wa mtu thawabu aliyopata ni mtu aliyefanya haji pamoja na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Waweza kufanya umra wakati wowote, lakini hakuna wakati bora kama Ramadhani, na ni mwezi wa kheri.